Tumeacha yale ambayo tuna uwezo wa kuyafanza tukayaacha, tukatenga muda wetu kuja kumsemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunataka tumwambie Allah, e Allah, e Allah, ya Allah, ya Allah tunaumwa sisi, ya Allah tunarogwa sisi, ya Rabbi, wasiokuwa na watoto Allah atawapa watoto. Wallahi wa billah, Allah anataka sana kuombwa. Usishughulike na mwenzako, usimtizame mwenzako. Huna muda sasa wa kuendelea kumtizama mwenzako, wamtolea macho kutoka juu juu mpaka chini. Wallahi inabidi uitulize nafsi yako, tulize sana nafsi yako, isemeze nafsi yako, mwambie Allah, wewe ndio unanipa mitihani ya Allah kwa sababu ya makosa ambayo naukosea Allah. Allah anapenda sana kuomba. Allah yasema ud'uni yastajibu lakum, niombeni mimi Allah nitakupeni. Na kweli Allah tizama. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwasema qadari zake Allah hazibadilishi isipokuwa kwa dua. Qadari zake Allah hazibadilishi isipokuwa kwa dua. Wallahi Allah anaweza sana. Wangapi tulikuwa tunawajua sisi walikuwa wana watoto, wamepima mahospitali mbalimbali, wanaambiwa wewe una mayai ya uzazi huwezi kuzaa, lakini biizzatika wa jalalika arrahman, kwa izza na nguvu zake Allah arrahman arrahim wamepata watoto. Ndio maana twasema msimwambie Allah matatizo yenu, bali matatizo yetu tuyambie ukubwa wa la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Allahu akbar. Itulize sana nafsi yako. Bi Allah, mwaka wa saba Allah, na Allah anasema atatupa mitihani atupime lengo na makusudio, imma shakira wa imma kafura. Leo wewe umekwenda kwa waganga wangapi? Sasa ndo tunasema mtu atulize nafsi yake hapa. Kila kitu kinaambatana na nia, na nia ndiyo matendo na matendo ndiyo nia. Hatuwezi kukurupuka tu tukapanza dua. Allahu akbar. Ndo tunakwambia mtie nia. Na leo hapa tutakuwa na chaidawa maalum. Hii chaidawa ina habari kubwa sana ambao tutaigawa bure kabisa pasi na malipo ya aina yoyote ile. Chaidawa, Allahu akbar, tutaitoa hapa wallahi biiznillah, biidhnillah tabarak wa taala. Hiyo chaidawa inakwenda kutoa majibu hapa hapa. Yani ya leo ni tofauti na ya siku zote, na haya yote tunayafanya kutafuta rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanauma, watu wanateseka, ya Allah, mwambie Allah muda umepewa huu sasa. Mwambie Allah maradhi haya kwako ni madogo sana. Ikiwa maradhi ya Nabii Ayub Allah uliondoa, usishindwe kuondoa maradhi yangu haya. Allahu Akbar. Na dua kubwa kama hii kwa wiki, kumbuka ni siku moja kati ya kituo chetu hiki Firdausi Dua Center, kituo cha dua na nasaha, kwa wiki mara moja dua kubwa kama hii. Zingine zinakuwa ni dua za kawaida, lakini siku ya leo ndo babu kubwa hili vijana wanasema.